Kabisa menanimaliza.
Cheki sana. Nakuaje?
Ladies and gentlemen.
Sweet something, you all I want. Can't tell me nothing's More advice
Tuende na gani? Ah, my favorite. Aya, sawa sawa.
watu wanauona kitu
Diamond, utatuimbia sasa tukiwa hewani? Unaweza kuimba? Sawa.
Don't you know we run things in a Tanzania? Oh, da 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 da.
Oh mama, you gon' make me sing. Oh na naimba, give me some praise, feeling your embrace.
Naenda live.
Sura yake mtaratibu, ase sura yake mtaratibu, mwenye macho ya aibu, kumsahau na jaribu, linamkumbuka sana. Umbo lake mahbibu, kwenye maradhi alonitibu, siri yangu mkaribu, namkumbuka sana, lonifanya silali, jua kali, tafute tukale, kini atakujali, dali akatekwa na wale tamu.
Maanake inasemekana wewe ndio msanii ambaye tajiri sana South Africa sasa hivi.
Ah, sijui bana.
Eh. Alafu kisha ngoja uko katika maana tukija hapa kwa show kama saa zingine kidogo tujajitayarisha na co-host wangu.
Aha.
Tunasema okay, hatuna story. Diamond amefanya nini? Maanake tunajua lazima utakuwa katika magazeti. Unaandikwa sana katika magazeti. Ni kitu ambacho kinachukiza kwako wewe ama kitu ambacho pia it's good.
Eh. Ah, lakini hakinichukizi kwa sababu unapokuwa unauza, sio unapokuwa kwenye entertainment alafu unauza, so kila media itakuzungumzia, zingine itakuzungumzia kwa uzuri, zingine kwa ubaya.
Mm. Mhm. Mhm.
Inategemea na watu wameamka vipi, kama ulivyosema hapo.
Mhm.
Tukaangalia bwana leo tuibudu tutokeaje? Eh bwana, Tiffah sio mwanae.
Mm.
Watu wanatokea hivyo. Kwa hiyo so ni vitu ambavyo ukiwa kama msanii lazima ujifunze na uvijue na uvielewe, lakini ukichukia huwezi kufika mbali na utagombana na kila mtu.
Maskini. Ah, lakini Diamond nakana pia unazipendaga sana hizo vitu wewe.
Amna, zipo tu sasa, there's no way ukazikwepa na uki hate na kuonekana mtu anaweza akakuchukia na nini.
Zile
So cha mwisho ni unatakiwa tu mwenyewe innocent na uhakikishe unafanya kazi vizuri.
Ngoja nikwambie, hivi nakutana na wewe, ule wakati mwingine tulikutana na wewe kule Tanzania.
Eh?
Alafu sasa hivi bado nakuona umpole sana. You know when people interact with you. But that is not the personality ambao watu wanakutana nayo kwenye social media. Yaani unatokea kwenye social media, yaani unachocha. Unajua kuchocha?
Tunachocha.
Unachocha, yaani unasisitiza. Yaani ni lazima tukuzungumze, lazima tukuandike.
Wa-
What is that? Hiyo ni strategy kwako wewe, mnakaa chini hivi na timu yako hapa hivi na Salamu naona umekuja nao mnasema sasa leo tufanye hii. Ama inakuwaga inatokea tu, yaani umeketi unaamua mwenyewe unaangusha vitu kwa Insta.
ah, na mimi kwa mfano kama kwenye Instagram au mitandao yangu ya kijamii nakuwa nawapa tu habari zangu za matukio mara kwa mara. Kama jana nilikuwa Big Club, leo niko hapa, so nitawapa habari na vitu tofauti tofauti.
Mhm.
Niko kwenye flight na kuja huku, nikitoka hapa naenda Meru.
Mhm.
So inawezekana kwa sababu kazi yangu mimi ni ya muziki na ni masuala ya kimuziki, najua masuala ya entertainment, so watu wanakuwa kwa entertain kila mtu anapoona page yangu nikipost.
Mhm. Mhm.
Lakini pale nakuwa nipo kazini nikiwa kwa kawaida, huu ndo mimi ndo Naseeb niko hivyo.
Unajiwekea mwenyewe zile post ama una timu ambayo inakufanyia? Kuna mtu unaweka mwenyewe?
Na post mwenyewe.
Hauna mtu wa social media kukumanejia?
Wako digital management pale ofisini kwetu, lakini so ili mimi niwe active sometimes napenda kufanya mwenyewe.
Uh-huh. Uh-huh. Mm.
Yeah.
Ulivyoanza mziki, yani wakati ule Mbagala, wakati kama Mwambie time hiyo akina Moyo nini na nini.
Ndio.
Watu walikuwa wanasema Diamond kijana mzuri, hanywi, hakunywi tembo.
Yeah.
Eh, buda siku hizi tunakucheki tu. Na kale ka glass hivi.
Hapana. Nikiwa nimeshika glass simaanishi kwamba nakuwa nimekunywa kimiminika ni alcohol.
Eh. Mm.
It's just huwezi kuwa uko club alafu ukashika chupa ya kinywaji fulani unakuwa unakifanyia biashara alafu hakulipi chochote.
Mm.
Siwezi kushika chupa tu la soda fulani au kinywaji fulani ambacho
Mm. So unapiga mitungi ama upigi?
mimi sipigi mitungi. Sema nakuwa nashika glass alafu kinywaji ninachokunywa nakitia mule.
Upigi?
Kwa hiyo sitaki nitangaze biashara mtu bila mimi kuwa nimelipwa chochote.
Mm.
Ndio maana nakuwa nashika, bora nishike glasi, labda mwenye glasi basi aje kunywa, anifanye biashara.
Wa ule mwenye glass huwa mna maji mwenyewe.
Ano, naweza kawa nimetia soda au nikatia juisi. Kuna juisi na soda ambazo zinafanana kama vimiminika. Mimi situmii kilevi.
Vitoa vimiminika. Halo halo.
Eh. Kuna
Album yako watu wakawa wanasema kwamba ukawa ni juzi katika mahojiano ya fulani ukawa unasema inatoka itakuwa ni ya kidunia. So mimi hapa Kenya niko sasa kidunia ndio kusema nini? Wana
Well, nimesema I'm about to drop my international album.
Mhm.
Meaning kwamba mwanzo nilikuwa natoa nyimbo album, lakini kuna focus tu Tanzania, nikaja nika focus na East Africa.
Mm.
So hapa katikati nilikuwa napigania soko la kidunia.
Mhm.
So baada ya kufanya nyimbo za kidunia, kumaanisha kwamba kuwa na kushirikisha baadhi ya watu, kwa sababu unajua ukifuata nyimbo albamu yako yote tu nyumbani tu Tanzania inakuwa imekaa kiselfish.
Mhm. Aha.
So lazima ufanye na watu wa nchi tofauti tofauti, Kenya unafanya na watu kutoka Nigeria, South Africa, chukua Uganda kidogo, kutoka hapo unafanya na America, unafanya na Europe.
Mhm. Aha.
Album na hata production pia, producer sometimes unachanganya na videographer. Hiyo inakuwa ni international album kwa mimi ni kwa sababu kila nchi mtu ataona ni album yao.
Mbona imekuchukua muda kutoa hii album?
Well, ilichukua muda kusoma soko la dunia, ndio maana wasanii wengi wa East Africa unaona wanaishia tu kwao.
Mhm. Mhm. Kuna wale ambao wanasemaga kwamba sisi kama Afrika, unajua kule majuu ikitoka album, yani unakuwa kwamba, I mean, people, it sells, because people buy albums.
Yeah. Yeah.
Apart watu wanasema kwamba tunanunua shows. Kwa mfano kama hivi umekuja Meru itafurika, itajaa, lakini inapokuja masuala ya album inakuwa ngumu.
Yeah. Yeah.
Unafikiri kwako wewe itakuwa vipi ukitoa album yako?
Kwa kitu kikubwa ambacho kwanza tukifanya mimi na timu yangu ni kuhakikisha system ya digital tunaiweka vizuri kwenye mauzo.
Mhm. Mm.
Na ndio maana unaona sisi video zetu mimi ikitoa video views milioni 15, milioni 10, milioni 9, milioni 8. So na wanaofanya hivyo wanaosupport ni mafans ambao hawa watu wa nyumbani ambao sema tu umewajengea system hiyo. So wasanii wengine hawajajengea system, wamewekea system ya kishow na ndio maana wanaendelea nao kishow.
Mm. Mhm.
So sisi tuliweka system kwanza kidigital ya nyumbani na tukaenda Afrika nzima na sasa ulimwengu mzima. Ndio maana kama nakwambia sasa hivi tunaenda kushoot nyimbo na Nio, tunaenda kudrop nyimbo na Nio na itakuwa mauzo yake na kidunia nzima.
Mhm.
Na tunaamini na sisi pia tutauza kwa wanavyouza wasanii wa Kimarekani au nchi nyingine, kwa sababu ni kuwa tuna platform nzuri na kuwa na watu wazuri wanaofanya nao kazi ili waweze kuziingiza katika system nzuri zitakazonunuliwa. Usilalamike nyimbo yako downloadiwe wakati platform umeiweka yenyewe haijulikani duniani. Atanunua nani? Kazi ya sisi kama wasanii kuhakikisha tunafanya kazi vizuri, tusiwaangushe, na media pia kusupport vitu vya nyumbani ili pia tusiwaangushe.
Aha. Alright, dakika 13 baada ya saa 9, we're just winding up, tunamalizia malizia.
Alright.
Najua watu wa Meru mko ready. Na si Meru peke yake, because people are traveling. Watu wanatoka Nakuru.
Yo, let's travel guys.
Yeah.
Guys, tuhamishe mji.
Jamani.
Ukiwa uko juu Nairobi, Mombasa, sijui wapi.
Uh-huh.
Leo tunaenda Meru.
Kila mtu
Kila mtu ni Meru. It's a holiday. If you don't know, let me tell you that.
Njia zote.
ashasema mwenyewe Simba, sisi ni nani?
Yani, it's a holiday. It's a special day. Platinum Diamond for the first time will be performing live Meru.
Mhm.
And shout out to Tanashati Entertainment, by the way, because wamesababisha hichi kitu kifanyike.
Mhm. True.
Tunaomba kama kuna uwezekano serikali ikafanya jambo muhimu sana nadhani.
Anasikizaje Prezo? Mwambie tu, mwambiaje?
Okay, tunaomba serikali ichukue Nairobi nzima tuende nayo Meru. Kama ikiwezekana.
Absolutely, yeah.
Let's do that, eh?
Let's go party, ladies and gentlemen.
Let's go party.
Yaani itakuwa ni kubwa sana. Cause you know what? Sio wenyewe timu nzima ya Radio Maisha. Kuanzia kikosi cha asubuhi all the way to all the shows. We gonna be in town.
Royal! Oi, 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 oi,
Eh.
Yeah.
oi.
Unasikia mbwembwe tayari ndani ya studio.
Kelele! Kabisa.
Huyo ni mtu. Nilikuwa nashangaa nani huyo? Anaweza kuwa kubwa. Nakumbuka ni kesho Meru Polytechnic, right?
Sasa. Alright.
Unakuwaga kwa show, unapiga show masaa mangapi? Sasa hivi unajua sababu ngoma zimeongezeka, zinazidi kuongezeka.
Kweli. Nakuwa perform zaidi ya nyimbo 30 ambazo hazitopungua masaa 2.
Mhm.
So lakini mara nyingi kwa mfano kesho nataka nifanye masaa 3 non-stop.
Unajua nilijifanya kule Mwanza naweza rekodi.
Back to back.
Simu ikaja. Kuna rekodi zile, unajua zile clips ndogo.
Yeah, so
It was too late, man.
sasa kweli.
Ngoma zako zote umeandikiwa ama zingine unaandika mwenyewe unaandikiwa?
Ngoma zangu mimi zote nakuwa naandika mwenyewe.
Mhm.
Sema sasa Mungu kanijalia nakuwa na mashairi mengi sana.
Mhm.
Sometimes nikiwa naweza kuwa nimeandika nyimbo na option kama tatu.
Mhm.
Kana kwamba option zote kali. Sababu kama kuna mtu karibu namwambia sikiliza, hapo nataka option gani? Kuwekea hii au hii.
Mhm.
Ya hivyo. Na kimeza pia kuandika na kuwa nasikilizisha management yangu wasikilize waone kila mtu atoe point zake.
Mhm.
Na maana kama management yangu au timu yangu wakiipenda, basi watu wengine pia wataipenda.
Mhm.
Na ndio maana mara nyingi nikitoa zinakuwa ni hit.
Alafu sasa tukizungumzia kuhusiana pia na uandishi wako, unaandika kutokana na experience zako mwenyewe ama unaangalia maisha ya watu unasema sasa nitaandika kuhusu hili?
Yeah. Sometimes inatokana na maisha yangu, sometimes pia maisha ya watu, kwa sababu wote ni wale wale, kinachotukura sisi wote tuna dhiki na njaa.
Tanipenda.
Yeah, mtanipenda, that's my life.
Hapo
Apart from that pia ni kitu ambayo nyimbo ambayo inahusisha watu wengi ambao katika nyadhifa fulani.
Mhm. Mhm.
Kila mtu ana nyadhifa yake katika maisha, either ni ndogo au kubwa.
Mm.
Lakini kila mtu unapokuwa katika nyadhifa, unaweza ukaiona kwako ni ndogo, lakini kuna watu wanatamani sana. Mfano hapa kuna Lukamba. Lukamba is the best videographer we have WCB.
Mhm.
So mtu mwingine anatamani awe Lukamba.
True.
Ushaelewa?
Mhm.
Kwa mtu mwingine kuna nafasi aliyokuwa nayo ile nyimbo imekaa kila mtu kwenye nafasi yake, asidharau, aiheshimu na aishi na watu vizuri.
Mhm.
Kwa sababu wewe eti ni fulani isikufanye ukamdharau mtu. Kesho na kesho kutwa utakuja kufua, atakujambisha.